Barabara ya Kangundo kufuatia maandamano ya wahudumu wa bodaboda waliokuwa wakilalamikia mauaji ya mwenzao wa pikipiki. Kwa mujibu wa wanabodaboda hao wanaohudumu eneo la Kamulu na viunga vyake kwa muda wa mwezi mmoja sasa, zaidi ya wenzao watano wameuawa na majambazi, huku maafisa wa polisi wakijitia hamnazo.
Ni pikipiki zimekuwa target kila siku, na haswa hawa watu wa loni, hawa watu wa loni ndio wanakujia pikipiki huku. After umemaliza miaka, after umelipa umebakisha kama shilingi kama 10,000, 20,000, hii ndio pesa wanakujia. Unakuja kukuja, anakujia na ubaya. Anakuja anachukua, anakubeba usiku saa 1, anakuchukua na kuleta mahali kama huku. Mkiangalia haswa huku ni kwa pori. Hakuna watu wengi. Ukileta kama ni saa 1 hata saa hii ukiletwa hata kama mchana saa hii. Kuna watu wanafanywa mpaka mchana, wanauliwa hadi mchana. Na huku ndio kunafanyikanga mauaji huku. Tumeenda police station aso maandamano. Tumeenda polisi maandamano, huyo inspector ambaye ako hapo anaitwa Maluki. Huyo askari ambaye amekuwa pale ametuelezea hii si area yao. Na asua si area yao kumaanisha kwani yeye ameandikwa na serikali gani? Na sisi na hii ni serikali gani iko hapa?
Pikipiki ni pesa lazima. Ile miaka yenye imekuwa na mambo mingi mbaya ama vifo mingi ambazo zimepatikana ni hii kipindi ya hii miaka 2 ambao labda kumekuwa na corona, hii miaka 2 ambao pia wale watu wa kukopesha na pikipiki wameingia. So ile kitu yenye ningeomba, na hiyo ndio imefanya wakaaji ama waendeshaji wa bodaboda Kamulu wakasirike na wawe na ile hasira zaidi ya kufunga mpaka barabara, ni kwa sababu kuna wezi ambao walikuwa wameshikwa Githurai.
Mtazamaji.